Sisi tumekwisha uwasha mwenge, tumekwisha uwasha mwenge. Sisi tumekwisha uwasha mwenge, tumekwisha uwasha mwenge.
Mwenge wa Uhuru umekuwa chombo muhimu cha kuhamasisha uzalendo, kujitolea pamoja na kuchochea shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hii ni kutokana na ukweli kwa wakati wote mbio za Mwenge zimekuwa zikihimiza kasi ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika jamii za Watanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru vile vile zimekuwa zikitatua changamoto za wananchi kwenye maeneo yao na hasa maeneo ya pembezoni, zikikemea vitendo vya ubaguzi, dhuluma, rushwa, wizi, ufisadi, lakini inahamasisha sana mapambano dhidi ya maradhi, umaskini na ujinga na kusisitiza uhifadhi wa pamoja wa mazingira. Maono ya ushiriki wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika yamechangiwa sana na falsafa hii ya mwenge wetu wa uhuru. Kati ya mambo yaliyonifurahisha katika sherehe za mwaka huu ni kauli mbiu ya mwenge mwaka huu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kauli mbiu hii ni halisi na imebeba vipaumbele muhimu vya kitaifa kwa mwaka huu wa 2024. Kauli mbiu hii imetoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao mchakato wake umeshaanza. Kauli mbiu hii vile vile inatukumbusha Watanzania wote wenye sifa ya kuchagua na kuchaguliwa, twende tukashiriki uchaguzi huo itakapofika mwezi Oktoba mwaka huu. Inatukumbusha wananchi wote kutumia fursa kuwachagua wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa kote nchini, zoezi litakalokwenda sambamba na upatikanaji wa wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji vyao. Viongozi hao kwetu sisi ni muhimu sana kutokana na ukweli kwamba ndio walio karibu zaidi na wananchi, lakini pia wanahusika moja kwa moja na utekelezaji wa mipango mikakati ya wananchi kwenye maeneo yale ya vijiji, vitongoji pamoja na mitaa. Kauli mbiu hii kwa upande mwingine inaweka msisitizo wa jamii nzima kushiriki kikamilifu katika swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu. Hii inatokana na ukweli kwamba swala la utunzaji wa mazingira linamhusu kila mmoja wetu, na kauli mbiu hii kwa maneno mengine inatukumbusha wajibu wetu wa kuhakikisha dunia inaendelea kuwa mahali salama kwa viumbe vyote, kutokana na ukweli kwamba shughuli za binadamu ndizo hasa kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikisababisha uharibifu wa mazingira yetu. Mimi nimehudhuria sherehe mbalimbali za uzinduzi hata kuzima mwenge. Leo Kilimanjaro Moshi mmefunika, jipigieni makofi wenyewe. Hongera sana, hongera sana.